Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ndio Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kivu Kaskazini. Mashambulizi kati ya M23 na Wazalendo yazidi kupamba moto na huku Wazalendo wakiwadhibiti vikali M23. Kinshasa. Wizara ya Afya imeweza kutangaza watu 548 ambao tayari wamekwisha kuliwa na ugonjwa wa mpox. Ituri. Watu 241 wanasadikika kuwa wameuliwa tokea Januari mpaka mwezi huu wa nane na waasi wa ADF NALU. Hii ni Baraka1 TV na karibu sana kuungana na sisi ili kuweza kupata habari zetu za moto ambazo zinakujia moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanzie na habari hizi za mpox. Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kutangaza rasmi watu 548 ambao tayari wanasadikika kuwa wamekwisha kupoteza maisha kutokana na ugonjwa huu wa mpox. Ugonjwa huu umeweza kuripotiwa mapema mwaka huu na hivyo kufanya wananchi kuwa katika wasiwasi mkubwa na wengine wao kutokuwa kabisa na elimu ya ugonjwa huu licha ya picha ambazo watu wanaziona kwenye mitandao ya kijamii na redio pia TV kuzungumzia habari hizi, lakini bado wananchi hawajapata uhakika na kuweza kufundishwa undani haswa mpox ni ugonjwa wa aina gani na mpox ina madhara gani na pia mpox unawezaje kujikinga na ugonjwa huu wa mpox na pia ni nini kifanyike ili kuweza kutokomeza ugonjwa huu. Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuzungumza na kuweza kuwaitisha wote ambao wanahusika katika vitengo mbalimbali vya afya na hivyo kuweza kuchukua maamuzi sahihi ya kufanya wanafunzi wanaoanza mwaka huu wa muhula wa masomo kuweza kupewa vipewa mbele ili kujikinga na ugonjwa huu wa mpox. Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka akikaa kwenye kikao na wanaharakati wa afya ameweza kutoa maelezo ya kwamba kila msimamizi wa kitengo cha afya mahali ambako aliko hakikishe kwamba wanafunzi wanatengewa sehemu maalum na dawa maalum ili wasiweze kujikuta wanaambukizwa na ugonjwa huu wa mpox, na pia waweze kufanya matangazo kote nchini na kuweza kutafuta dawa haraka iwezekanavyo ili wakongomani wote kwa ujumla waweze kupambana na ugonjwa huu wa mpox. Na pia ili kujikinga na ugonjwa huu, hakikisha kwamba usimle mnyama wowote wa porini ambaye umekuta amekufa, na pia usishikeshike vidudu kama vile mende, kama vile panya. Hakikisha unakaa navyo mbali ili kuweza kujikinga na mpox. Linda maisha yako, linda maisha ya jirani yako. Hii ni Baraka1 TV. Ituri. Watu 241 wanaripotiwa kuuliwa na waasi wa ADF tokea Januari mwaka huu wa 2024 mpaka mwezi huu wa 8 2024, kimesema kitengo cha haki za binadamu huko maeneo ya Ituri. Inasemekana kwamba waasi wa ADF ambao walikimbia vita kutoka nchini Uganda na hivyo kufanya kuwekea makazi yao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakiwaua watu pasipo na sababu na kupora mali za watu huku wakichoma nyumba za raia na pia raia wakikimbia makazi yao na wengine wakikimbia pasipo kurudi majumbani kwao, na zaidi sana wanafunzi pia wa muhula wa mwaka 2023 mwaka 2024 wengi wao hawakuweza kumaliza masomo yao, maana wale wakimbia waasi wa M20, maana walikimbia waasi wa ADF NALU ambao wanaua raia pasipokuwa na hatia.
Hali hiyo imesababisha vitengo vya haki za binadamu kuweza kuilaumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushindwa kabisa kuweza kupambana na waasi hao na kuweza kuwaondoa kabisa katika maeneo yote ya Ituri na kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili wananchi waweze kuishi na amani na waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida jinsi inavyostahiki katika ulimwengu wa kisasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Wizara ya Ulinzi ni kama imeshindwa kabisa kuweza kuwakamata na kuwamaliza ama kuwasambaratisha kabisa waasi hawa wa ADF NALU ambao wana operate maeneo ya Ituri na hivyo kuua watu pasipokuwa na hatia, amesema msimamizi wa kitengo hicho cha haki za binadamu maeneo ya Ituri. Hii ni Baraka1 TV. Kivu Kaskazini. Mapambano yaripotiwa kati ya M23 RDF na UPDF dhidi ya Wazalendo hiyo siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 8 na leo siku ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa 8 2024. Mapambano hayo makali ambayo yameripotiwa maeneo ya Rutshuru na maeneo ya Masisi pia na maeneo ya Lubero, yote ilikuwa ni kwa M23 kujaribu kuweza kuingia katika maeneo kadha wa kadha na hivyo kukutana na moto mkali kutoka kwa wazalendo, kitu ambacho kiliwafanya washindwe kabisa kutimiza azma yao ya kupenyeza na kuzidi kusonga mbele. Lakini wazalendo wamekuwa wako makini na hivyo kufanya M23 kuishia tu kupoteza silaha na pia kupoteza watu wao na hivyo kurudi maeneo ambako wameweza kutokea. Mapambano yanazidi kuwa makali, M23 wanazidi kupoteza, wazalendo wanazidi kujiimarisha na wanazidi kupambana chini juu ili kuhakikisha kwamba wanakomboa vijiji vyote ambavyo vimekuwa vimekaliwa na waasi wa M23, licha ya kwamba bado changamoto ni nyingi, maana M23 wao wanachukua vijiji, wazalendo kazi ni kukomboa vijiji, lakini hawakomboi vijiji sana, licha ya kwamba kuwa na morali na kuwa na nguvu. M23 wana silaha nzito, wana silaha za kutosha, na hivyo wanafanya pia kuwapa moto wazalendo na kushindwa kukomboa vijiji ambavyo vimekuwa tayari viko mikononi mwa M23. Serikali ya Kongo imekuwa ikiwasapoti wazalendo na imeweza kuweka mpango wa RAD ambao utafanya wazalendo pia kuwa napata silaha, kuwa napata mavazi ya kijeshi na kuwa napata mahitaji yoyote ya kijeshi ili kuweza kusaidia ulinzi na kulinda mipaka na pia kuweza kupambana na waasi wa M23 pamoja na makundi yote ambayo yanashikilia silaha kinyume na utaratibu. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana kwa kuweza kuwa pamoja na Baraka1 TV na tunashukuru kwa kuwa bado uangalizi wenu uko pamoja na sisi, na hili ni jambo la maana sana, maana bila nyinyi sisi tunakuwa hatuwezi kusikika. Kuendelea kushare, kuendelea kusubscribe, kuendelea kucomment na kwa ni jambo la maana sana. Na katika taarifa hizi ambazo umetoka kuzisikiliza hapo juu, ni kwamba hali sasa hivi maeneo ya Kivu ya Kaskazini bado haijaimarika, hali sio nzuri na hali inazidi kuwachanganya watu wengi, lakini wazalendo pamoja na FARDC wanazidi kujitahidi ili kuweza kuwazuia M23 wasonge mbele zaidi. Na kwanza tuweze kusikiliza vichwa vya habari ambavyo tulikuwa tuko navyo katika jioni hii ya leo kupitia Baraka1 TV. Ni kwamba Wizara ya Afya imeweza kutangaza rasmi kwamba watu 548 ndio wameweza kufariki na ugonjwa huu wa mpox, na hivyo kuweza kuomba raia wote pamoja na wasimamizi wa vitengo vya afya kuweza kuwa makini na kuhakikisha kwamba kufunguliwa kwa shule wanafunzi wanawekewa mazingira mazuri ili wasiweze kuambukizwa na ugonjwa huu wa mpox. Na pia huko maeneo ya Ituri ni kwamba shirika la haki za binadamu limeweza kutangaza rasmi kwamba watu 241 ndio wameweza kuuliwa na waasi wa ADF NALU tokea mwanzo wa Januari mwaka huu mpaka mwezi huu wa 8 2024.
Na pia huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ni kwamba mapambano makali kati ya M23 na Wazalendo yanazidi kupamba moto, huku Wazalendo wakiendelea kuwazuia M23 wasisonge mbele zaidi. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Akili Kabonga.